Idadi ya watu waliougua ugonjwa wa mlipuko wa kipindupindu uliotokea wilayani Misenyi huko mkoani Kagera imeendelea kuongezeka, lakini wengi wao wakitibiwa na kisha kuruhusiwa kutoka hospitalini, huku vifo vikisalia vile vile vinne kama tunavyoelezwa na Benson Eustace.
Mganga mkuu wa mkoa wa Kagera amesema kuwa watu waliougua kipindupindu wameongezeka na kufanya idadi ya watu waliougua kipindupindu kufika 14.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, hadi leo hakuna vifo ambavyo vimeongezeka. Vifo ni vile vile vinne vilivyotokea mwanzo. Ya wagonjwa wawili wameweza kuongezeka na wametokea sehemu ile ile ambapo kulikuwa na misiba, lakini wote wameweza kuripoti mapema na wanaendelea kuhudumiwa kwenye vituo vyetu ambavyo tumevipanga vya kutoa huduma kwa wagonjwa hao. Kwa hiyo wagonjwa wawili wapo kwenye zahanati yetu ya Buchurago, lakini pia bado tuna wagonjwa wanne ambao wako kituo cha afya cha St. Teresa pale Kajunguti, wanaendelea na matibabu vizuri na hali zao ni nzuri. Lakini pia shughuli za kuhakikisha kwamba elimu inaendelea kutolewa, ni timu karibu 4 zimetawanyika kwenye vitongoji vyote vitatu ambavyo vilikuwa vimeingia kwenye ugonjwa hili hatari. Ni kwamba zimeendelea kupita nyumba kwa nyumba. Timu hizo, moja kwanza ni kutoa elimu, lakini kingine ni kuhakiki miundombinu, hasa vyoo na visima na sehemu zote za vyanzo vya maji, lakini na shughuli zingine za uandaaji wa chakula.
Ugonjwa huu wa kipindupindu uliripotiwa kutokea katika kijiji cha Buchurago kata ya Bugorora Novemba 29 mwaka huu. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.